Neno la Mungu linasema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Zaburi ya 33 mstari wa 18 nasema, tazama jicho la Bwana liko kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamgoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumaini jina lake takatifu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Haijalishi una uchungu, haijalishi uko chini, haijalishi unapita wakati gani, Bwana anadumu milele. Fadhili zake ni za milele. Hey, shakata. Hata ruhusu mguu wetu usogezwe. Hata ruhusu mguu wetu usogezwe. Anadumu milele. Hata hili litapita, yeye atabaki kudumu. Tukuzeni Bwana pamoja nami. Tukuzeni Bwana pamoja nami. Tukuzeni Bwana pamoja nami.
No, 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 no. Just raise your voice. No, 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 Jesus, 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 Jesus. Yesu, tunakushangilia. Yesu, asante rababashe. Asante kwa neno la saa ambalo umeliachilia mahali hapa. Rabababashe rabababosa. Yesu, asante kwa ajili ya neno la saa ambalo umeliachilia mahali hapa. Rabababosha. Tunakushangilia Yesu. Tunakushangilia Yesu. Tunakuinulia sauti zetu. Tunakuinulia sauti zetu.